Moja kati ya interview ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana kuanzia siku ya jana ni kuhusiana na interview ya kaka wa Diamond Platnumz, Ricardo Momo, ambapo amesema kwamba kitu cha kwanza ambacho hakipendi kuitwa kaka wa Diamond. Ushaona, na ameweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo vingi tulikuwa tuvifahamu. Tulisikia Ricardo akizungumza kuhusiana na ukaribu wa familia ya Diamond Platnumz pamoja na familia ya Alikiba. Walikuwa ni family friend wazuri sana, lakini biashara ndo zimekuja kuwatenganisha na kuonekana ni maadui. Ameweza kuongea mambo mengi sana, lakini pia amezungumzia namna ambavyo hizi management zimekuwa zikihandle wasanii na ametoa siri nyingi kwamba Diamond anakuja na wasanii wengine ukiachana na hawa ambao tunawaona, au sio? So imekuwa iko hivyo, lakini kubwa zaidi ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na yeye anasema kwamba yeye kwanza anafarijika sana kumwona mdogo wake Diamond akiwa amestiki katika mahusiano ya mtu mmoja, so mtu wa kupendapenda wanawake kama ambavyo stori nyingi zimekuwa zikizungumzwa huku kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia anafurahia sana kuona uhusiano wao kwa sababu una matunda mengi. Amezungumza kwamba una matunda mengi, so moja kati ya matunda ni kuhusiana na ujauzito ambao Zuchu anao, lakini pia na vingi ambavyo vimekuwa vimekuja. Lakini pia ametoboa siri kwamba yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafahamu kwamba Diamond atamuoa Zuchu kwa sababu walikaa chini wakaongea mambo mengi sana, na moja wapo lilikuwa ni kwamba alimwambia kwamba anataka nimuoe huyu binti kulingana na mambo fulani ambayo yalikuwa yakiendelea katika familia. Kwa hiyo moja kati ya mtu ambaye alipeleka pia mahali kwa kina Zuchu ni yeye, alipeleka mahali ya kiasi cha shilingi milioni 50 ambayo ndio ilikuwa mahali ya Zuchu. Tunakumbuka pia hata mama yake na Zuchu aliweza kuongea Khadija Kopa akasema kwamba Zuchu alitolewa mahali milioni 50 na Diamond Platnumz. Tofauti na vile watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Zuchu hajapewa mahali mara nini nini na nini na vitu kama hivyo. So pia Ricardo amekuja kulisisitizia hili kwamba Zuchu yeye ndo alipeleka mahali ya Zuchu nyumbani kwao, na yeye alikuwa anafahamu siri nzito ya kuweza kufunga ndoa bila ya wazazi wengine kuweza kujua. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa kwao wenyewe kuutengeneza kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunaona kila mwanafamilia ambaye amekuwa akizungumzia kuhusiana na Zuchu amekuwa akizungumza kwa wema sana. Hatujui labda kwa sababu ya kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani au ni aje. Lakini mimi nimekusogezea haya machache ambayo mengi aliweza kuyazungumza Ricardo. Mimi nimekusogezea haya na kukusanua haya machache kulingana na kile ambacho alichokizungumza Ricardo katika moja kati ya interview ambayo ameweza kuifanya huko. So cha msingi endelea kuwa hapa, alafu na sisi tutakusogezea vingi zaidi.